ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك ولكننا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وساعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ولما لا نعلمه، أنت تعلم يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به ريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. صدق الله العلي العظيم. Baada ya hamdi ya Allah na kumtakia rehma afdal khalqi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunabudi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kadari zake akatuwezesha kutufikisha katika mwezi 4 leo, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa bado tuko katika kumi la rahma, na pia akatupa uwezo kutoka majumbani kwetu kuja kumwabudu yeye, na pia akatupa fikra ya kubakia kupata sehemu katika maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tukiendelea darasa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, aya ya 18, Mwenyezi Mungu anawaelezea makafiri namna ya matendo yao. Makafiri yale watakaoyafanya katika ulimwengu, malipo yao, thawabu zao, mema yao yanakuwaje? Aya kwanza ina nukta ya kuelezea ukafiri, ambalo neno la ukafiri sasa ni mazoea Laonekana ni jambo la kawaida tu, yoyote ni kafiri kimazoea yetu. Sasa sijui wewe walitaja kafiri kwa kusudia kafiri lughatan, ama walitaja kafiri kwa wataraji kuwa unahitaja kafiri kama sheria. Maana kuna kafiri kilugha na kuna kafiri kisheria. Sasa nini ukafiri na ni nani kafiri? Wanachuoni wametueleza ukafiri ukoje na ukafiri una anuwai ngapi, na je, mwenye kuacha swala ni kafiri ama si kafiri? Na kama ni kafiri, ni kafiri shar'an ama ni kafiri lughatan? Na kama ni kafiri, ni katika makafiri ambao ni khariju min almilla, ama ni kafiri ambaye dakhilu ala milla. Maana ukafiri, kuna ukafiri ambao unamtoa mtu katika mila na pia uko ukafiri ambao haumtoi mtu katika mila. Lakini pia kuna alfarqu baina alkufri wa shirk. Kwa bahati mbaya watu sasa twachanganya tu shirki ndio kafiri hiyo hiyo na kafiri ndio kafiri huo, lakini hunaka farq, kuna farq, kuna tofauti ya ukafiri na shirki, ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asemaje, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sasa nini ukafiri? Awalan, kwanza tuusome ukafiri. Ukafiri katika lugha ya Kiarabu, unapozungumzia neno kafiri katika lugha ya Kiarabu ni asatru, ndiyo maana ukafiri katika lugha. Asatru wa taghtiya, yani kule kukistiri kitu, kule kukificha kitu, kule kukifunika kitu kiwa hakionekani, huo ni ukafiri kilugha. Ama katika istilahi ulama, istilahi ya wanachuoni kueleza ukafiri, wanasema ukafiri ni dhiddu imani, ni kinyume cha nini? Cha imani. Ikiwa mtu hana imani, huyo ni kafiri. Wanaqibu shukri, na vile vile kutokuwa na shukra, kwa kuwa wewe hushukuru, umechangukwa na shukra, huna shukra wewe. Pia wajuhudi neema, kule kuipinga neema ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ima aliyokupa ama aliyompa, ukaipinga ile neema, hiyo yote wanachuoni nasema ni ukafiri. Asema wadhalika bihasabi siyaqat almukhtalifa, hizo zinakuja kwa munasaba wa siyaq wa yale maneno yatakapokuja tofauti. Na kafiri ni yule ambaye kafara billah wala yaqbalu taalimu lislami wa risalatu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa kullu kafirin fasiqin walakin laysa kullu fasiqin kafir. Sawa, asema kafiri ni yule ambaye amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ya dini ya Uislamu hayakubali, na pia haukubali ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haukubali ujumbe, sawa? Lakini anatuambia kuwa kila ambaye ni kafiri basi ni fasik, na si kila fasiki ni nani? Ni kafiri. Aweza mtu akawa ni fasiki, maanake fasiki katika lugha ni mtu ambaye khariju ani taa, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, huyo ni fasiki. Kwa kuwa ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu ni fasiki, na kila kafiri ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu na ana makubwa zaidi ya hilo ya kutoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fasiki anaingia pale katika kafiri. Sasa ukafiri una aina ngapi? Ama ukafiri unapatikana sehemu ngapi? Ukafiri umegawanyika sehemu mbili. Kuna al-kufru al-akbar, kuna ukafiri mkubwa, lakini pia kuna kufuru al-asghar, kuna ukafiri mdogo. Kuna ukafiri mkubwa na uko ukafiri mdogo. Ama ukafiri mkubwa pia nao una aksam ama una anwaa. Aina ya kwanza ya ukafiri mkubwa ni aljuhudi watakdhib. Hilo ni jambo la kwanza kabisa katika ukafiri mkubwa. Na ukafiri mkubwa ni ule ambao yuaddi ila ikhraji sahibuhu min almilla. Ukafiri mkubwa ni ule ambao unampelekea mtu yule anaofanya kumtoa katika Uislamu. Huu ndio ukafiri mkubwa, unamtoa mtu katika Uislamu kabisa, akawa si Muislamu, amekuwa kafiri moja kwa moja. Lakini kufuru al-asghar ni ule ambao la yuaddi ila sahibihi khariju anil milla, ni ule ambao haumpelekei mtu kamtoa katika Uislamu. Huu ni ukafiri mdogo. Kwa hivyo ukafiri mkubwa kwanza kabisa ni aljuhudi, maana ya kupinga, watakdhib. Asema unakuwa ukafiri huu ni ukafiri ambao bitakdhibi sawaun bilqalbi au billisani au biljawarih. Kupinga kwenyewe kunakuwa ni sawasawa, ima uwe umepinga wewe biqalbi, kwa moyo. Unaweza ukapinga kwa moyo kitu, lakini unatamka kwa ulimi kuwa wakikubali kile kitu, ama ukapinga bilisani, kwa ulimi, ikawa wewe kafiri natqan kabisa, watamka kabisa, huna shaka. Au biljawarih, ama ukapinga ukawa kafiri biljawarih, kwa viungo. Na huu ukafiri huu anasema unapatikana biadami idhhari lhaq, kwa kule kukosa kuidhihirisha haki. Haki ni hii hapa, lakini unakosa kuidhihirisha, kuiweka wazi ile haki, ili usije ukasema kwamba eti la mashehe tu. Sio la mashehe, watu wote, sawa. Pia watajannuba itibaihi fil alam, Wewe wajiepusha kuidhihirisha haki, lakini pia wajiepusha kuifuata katika ulimwengu ile haki, uko tayari kuifuata au uko tayari? Ma annahu mutayaqinu fi batinihi, hali ya kuwa wewe unayakini katika moyo wako juu ya hilo ambalo ulidhihirishi. Wa hadha alkufri ka kufri lyahudi, ukafiri huu ni kama ukafiri wa Mayahudi waliokuwa nao. Mayahudi walikuwa wao wakijua haki, wakitambua haki, lakini hawako tayari haki ile kuifuata wala kuidhihirisha. Wakati walipokuwa wanampinga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah tabaraka wa taala akisema, wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, hakika kikundi katika wao Mayahudi walikuwa wao wanaipinga haki hali ya kuwa wao wanajua kabisa kuwa hii haki, lakini bado hawataki idhaharu haki, kuidhihirisha ile haki hawataki, lakini wanajua kuwa hii haki. Kwa nini? Kwa sababu tu yaliyowajia ni yale ambayo hayapo katika matamanio yao. Ndio Mungu aliposema falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, wakati yalipowajia wao Mayahudi yale wanayoyajua, maanake walijua kabisa kuwa atakuja akhiri zamani, atakuja mtume na mtume huyu atakuwa afata hivi, yuko hivi, yuko hivi, kwa wakawa wanajua. Lakini wakati walipojiwa wao na haki na wanajua, kafaru bihi, wakaipinga, wakaipinga bilqalbi wa billisani wa bijawarihi, wakaipinga kwa kila kitu, wakaipinga haki, hawakuikubali. Hiyo ndio kufuru jihad, kufuru juhud. Lakini ya pili, kuna kufuru al-i'radi wal istikbar, kuna ukafiri wa kupanyongo. Kupanyongo ni kukataa na kufanya kibri, yaani wakataa haki unaikataa, alafu wafanya kibri pia vile vile katika ile haki. Wayatamathalu hadha al-kufri bikufri Iblis la'natullahi alayhi, na unafananishwa ukafiri huu kama utaufanya nawe ni kama ukafiri aliofanya Ibilisi la'natullahi alayhi. Wa adamu al-imani bihi, na vile vile kukosekana kuamini lile jambo pia, wal istikbaru bihi, na kuwa na kibri hawakubaliani nacho. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Allah anaeleza katika Suratul Baqara aya mpaka anafika illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Baada ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kutaka kumwonyesha Nabii Adam kuwa yeye ni bora kuliko malaika, baada ya malaika kuingia katika makosa walioyafanya ya kujiona kuwa Mwenyezi Mungu hajaumba viumbe bora kuliko wao na wala hakuna kiumbe bora kuliko wao. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamfanyia Nabii Adam istiraf, ndio waallama Adama al-asmaa kullaha. Mwenyezi Mungu akamsha Nabii Adam akamsomesha majina yote. Thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum, si kama nyinyi wa kweli, si wasema nyinyi bora kuliko mtu yoyote, haniambieni haya majina hivi vitu. Ulama baadhi watuambia ilikuwa ni vitu maalum, lakini wengine watuambia ni vitu vyote, machungwa, malimao, kila kitu kilikuwepo hivi.
Haniambieni majina ya vitu. Malaika wale wakashindwa. Nabii Adam akataja kimoja baada ya chingine, kimoja baada ya chingine, ndio wakatakiwa wamsujudie Nabii Adam alayhi salam bisijati tahiyya, sijda ya hishma, ya kumpa hishma Nabii Adam alayhi salam. Ndio fasajadu malaika kulluhum ajma'in. Katika nyingine malaika wote wakamsujudia Nabii Adam alayhi salam kwa amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini bwana mkubwa Iblis aba wastakbara, yeye akakataa na akafanya kibri, wa kana min alkafirin, na akawa ni miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo ni kufuru iradhi wal istikbar, ukafiri wa kukataa na kufanya kibri. Kwa hiyo la ilaha illa Allah na Iblis laanatullahi alayhi, kwanza yeye alikataa, alafu akafanya kibri mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo na wewe ukikataa alafu ukafanya na kibri, ujue kwamba wewe umefanana nani? Na Ibilisi laanatullahi alayhi. Mungu asitujalie katika hivyo. Asema yakunu hadha al-kufri, na kuwa kafiri huu bitarki al-haq, ni kuiacha haki, wa adamu al-qiyam bihi, na kukosa kuisimamia ile haki. Sawau, ni sawasawa fi al-aqwali au al-af'ali au al-i'tiqad, ni sawasawa iwe ni kwa kauli, kwa maneno. Maana kuna watu anaweza akawa mahala, lakini kwa sababu eti aona haya, basi hata kama Uislamu wasema vibaya pale pia anashindwa kusema kwa sababu aona haya. Tayari Uislamu wake pia aona haya nao kusema. Sio anashindwa kuvaa kanzu pia kwa sababu eti aona haya. Wako. Kwa hivyo asema kukosa kuisimamia haki, ima kwa kauli ama kwa vitendo au kwa itikadi, kuwa na akida yako. Lakini pia kuna kufuru nifaq, kuna ukafiri wa unafiki. Hadha al-kufri, ukafiri huu tahta qiyami al-insan biidhari al-imani amami an-nas, uko chini ya mwanadamu vile vile kutokuidhihirisha haki mbele ya watu. Anakuidhihirisha haki mbele ya watu, sio kwa kuidhihirisha, ni kuidhihirisha haki mbele ya watu, kuwa haki ni hii, haki ni hii, haki ni hii. Walakin fi batinihi al-kufr, lakini ndani ya moyo wake ana nini? Ana ukafiri. Ana idharu haki inda nas, kwa watu wakutana watu wanadhihirisha haki, anaonyesha kuwa yeye nani? Ni Muislamu kabisa, Muislamu mzuri. Walakin fi qalbihi al-kufri, lakini ndani ya moyo wake ana ukafiri mzito. Ukafiri huu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaueleza katika sura Al-Baqara pia, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum, kwa nini? Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Hii hadithi walikuwa nayo Mayahudi. Mwenyezi Mungu asema wa minan nas, miongoni mwa watu, sio waumini, miongoni mwa watu wako ambao kwamba wanasema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, tumeiamini siku ya mwisho. Lakini Mungu asema wala hawakuamini baba. Wanafanya hivyo ni khidaa, kumdanganya Mwenyezi Mungu na kuwadanganya waumini. Jambo wanafanya hayo ili wamdanganye Mungu, akili zao waona kuweti Mungu adanganyika na hilo. Kwa hiyo waona kwamba wao wamdanganya Mungu, waumini wanaweza kuwadanganya kweli na kuwaje walladhina amanu. Lakini Mungu anasema wama yakhda'una illa, hawa hawamdanganyi mtu, hawamdanganyi Mungu wala hawadanganyi waumini, ila wanazidanganya nafsi zao, lakini maskini wenyewe hawatambui. Kwa hiyo hiyo ndio kufuru nifaq, Ukafiri wa unafiki wapatikana hapo, yani idharu lhaqi inda nnas, unaidhihirisha haki kwa watu na unaonyesha watu kwamba wewe ni Muislamu, ima bilqalbi am billisani am biljawarih. Aljawarih wanaudhu billahi min dhalik, ni kama kuja kuswali, unaweza ukawa hujaswali ili kuna watu wanaswali ili watu wawaone, lakini ndani ya moyo wake anayo walio yaficha ambao mwenyewe anayafanya usiku wa manane. Sawa eh? Hapo usiku wa manane wameshakuelewa. Kwa hiyo huo ni ukafiri. Kwa nini? Kwa nifaq, kwa unafiki. Lakini pia kuna kufru shak, kuna ukafiri wa shaka. Sababu kama jambo la kawaida kawaida vile. Asema hadha nau min alkufri yakunu qaimun ala taraddudi fi liman. Ukafiri huu ama aina hii ya ukafiri, mtu anasimama katika taraddudi ala iman, leo aamini hichi, kesho aamini hichi, haeleweki, yuko hivi, ayumba basi. Lakini jamani, huyo na swala yale maneno yake wale makafiri ya ukweli, yani yuko taraddudi, hana msimamo, hakusimama sehemu maalum. Ni kufuru shaki, yani mtu ana ukafiri wa shaka, na wote huo ni ukafiri ambao fanyaje, unamtoa mtu katika mila ya Uislamu, unamtoa katika mila ya Uislamu. Katika aya niliyotaja hapo, yanamtoa mtu katika Uislamu kama unao mmoja katika huo. Kwa kama unao kuanzia leo, haraka sana toka, usikae hapo. Lianna al-asasa fi al-imani huwa al-yaqin, msingi wa imani jamani, yakini. Lazima uwe na yakini. Huwezi kuamini wewe kama kaburini kuna adhabu kuna nini, mpaka uwe na yakini sawasawa. Bali kama utaikosa yakini, ndio utasema ah, kwani nani alienda huko akarudi akaja akatuambia kama kuna adhabu, kwa sababu huna yakini na maneno ya Mwenyezi Mungu, huna yakini na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaingia katika ukafiri wa nini? Wa shak na raiba. Ama nau thani min alkufri ni ile alkufru al-asghar. Kufru al-asghar la yakhruju sahibuhu min al-milla li'annahu yaqumu ala qiyam al-insani bil-a'mali. Sawa, kufru al-asghar haimtoi mtu katika Uislamu, haimtoi mtu katika mila ya Uislamu, kwa sababu yeye anasimama katika amali, katika matendo ambayo wanayafanya watu, lakini matendo yale wanayafanya watu yanambughudhi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yanamuudhi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini hayamtoi sahibuhu min almilla, hayamtoi katika ukafiri, ila Mwenyezi Mungu anayabughudhi. Ni katika yale ambayo takunu mukhalafatu lilahkam. Kuna watu wanakhalifu hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuzikhalifu hukumu za Mwenyezi Mungu zinakupelekea wewe kwenye kuenda katika kufanya ukafiri al-asghar, ukafiri mdogo, kwa kule kukhalifu zile ahkamu. Ahkamu ziko nyingi za Mwenyezi Mungu alizoziweka ambazo waradat fi Qur'ani, vile vile ukawa umekhalifu as-sunnatu nabawiyya, ukakhalifu sunna za Mtume, wewe utaingia katika al-kufru al-asghar. Sawa, si katika juhudi, si katika takdhibi, wewe ni mukhalifu, umekhalifu. Tofautisha kukhalifu na takdhibi wa shar'an, kwamba sheria ni kafiri. Unazo dalili za kumfanya yeye awe ni kafiri, ni murtadi, ni Mkristo, unazo dalili hizo? Kama huyo usimuite mwenzako kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha sana kumuita mwenzako kafiri. Mtume ametahadharisha hilo jambo, asema yoyote ambaye ameacha swala In kana munkaran liwujubiha fahuwa kafirun biijma'i lmuslimin, yoyote mwenye kuiacha swala, ukawa umeacha alasiri, umeacha dhuhuri, ikawa umeiacha wewe hiyo swala tena ukaacha munkari kwa kupinga liujubiha, kwamba sio lazima kuswali. Ufahamike vizuri, umeacha swala lakini kuacha kwako wapinga wajibu wa swala kwamba sio lazima kuswali, wewe ni kafiri biijma'i muslimina, ijma'i ya Waislamu wote wamekubaliana wewe ni kafiri, huna nani, huna hoja. Na kama wapatikana wewe na tukawa na yakini kabisa wewe hufai kuswaliwa, wewe hufai kuoshwa, hufai kuzikwa makaburi ya Waislamu, kwa sababu huyo ni khariju an millati lislami, ametoka kabisa, si Muislamu huyo. Maadamu ameacha kuswali na akapinga uwajibu wa swala kwamba swala sio lazima, huyo shekhe huyo sio Muislamu. Wanachuoni watuambia hivyo. Walakin in kana tarkuhu, lakini kama itakuwa ameiacha swala, huyo mtu ameiacha swala takasulan, kwa uvivu. Kwani wewe unaswali, ukikuuliza swali, wewe unaswali toka anza kuswali hujaacha ukiacha kipindi kimoja. Kwa hivyo kuacha kwa kafiri. Chukua kipimo hapo hapo, huyo anakuambia kafiri toka azaliwe amebalehe, hana hata siku moja ambayo ameacha swala. Sasa ulama wanatuambia yule ambaye ameacha swala kwa uvivu, sio kuwa amelala au labda yuko wapi, kwa uvivu, akasikia uvivu akaacha kuswali. Lakini ma itikadihi wujubiha, lakini itikadi yake, ana itikadi kwamba swala ni lazima, ni wajibu kwangu mimi, natakiwa nikaswali, lakini kaacha kuswali kwa uvivu. Nafahamika vizuri eh? Kama huwa halun kathirun minan nas, kama ilivyokuwa hali nyingi, ilivyokuwa hali sasa hivi kwa watu wengi, watu wavivu wa kuswali, lakini wanajua wajibu kwamba swala ni lazima, lakini hawaswali. Hadha al-amr ikhtalafa al-ulama, hili ndio wanachuoni wameihtilifiana kwa mtu ambaye kaacha swala takasulan, kwa uvivu. Lile la kwanza limekwisha, ni kafiri, ni kharijun an millati lislami, yule ni kafiri, ametoka katika mila ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu amepinga uwajibu wa swala, kuwa swala si lazima. Fadhahaba Malik wa Shafi'i, al-Imamu Malik na Imamu Shafi'i na jamahiri salafi na kundi la wanachuoni wengine waliopita, wanasema annahu la yakfur, huyo amekafiri, hawi kafiri, bali yufsiq, bali atakuwa ni nani? Ni fasik, ni kharij an taa, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu, sio kafiri lakini fasik, na lazima alete toba, wa illa katalnahu. Imamu Malik pamoja na nani? Na Shafi, madhhabu yasema kwamba lazima alete toba madamu ameiacha swala, si kafiri, lakini alete toba kwa Mwenyezi Mungu, atubie kwa lile kosa alilofanya, maana aliyofanya ni makosa ni makubwa, na kama hatalifanya hilo, Imamu Shafi asema qatalnahu haddan kahaddi zina, asema tutabidi tumuue, tumpige hadi kama hadi ya nani? Ya mzinifu. Nani? Muhsan. Yeye hata tumiwa panga kama mzinifu yake apigwa bisaifi, kwa panga. Na vile vile wadhahaba jamaatu min as-salafi ila annahu yakfur, baadhi ya kundi la salaf wanasema kuwa huyo mtu anafanyaje? Atakuwa ni kafiri. Kwa wamepokea moja katika riwaya za Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal Shafi'i dhahaba ala annahu la yakfur wala yuqtal, asema halikafiri wala hauliwi kama alivyosema al-Imam Shafi'i kule nyuma. Abu Hanifa anasema huyu mtu atakuwa si kafiri na wala hauliwi, bali yu'azziru, baada ya kufanyiwa ta'ziri, atafanyiwa ta'ziri, wa yahbisu hatta yusalli, na atafungiwa mahala mpaka aswali. Kwanza afanyiwe ta'ziri, alafu afungwe mahala mpaka aswali ndio atolewe. Lakini ataadhiriwa, alafu atafungiwa mahala mpaka aswali, akiswali ndio atolewa. Na maana ndio toba yake hiyo. Wale wanaosema kwamba huyo ni kafiri, wao wamechukua dhahiri hadith, wamechukua dhahiri ya hadithi tu, hawakutaka mambo mengi. Waliposema Mtume baina rajuli wa baina al-kufri tarku sala, yani kipimo cha mtu na ukafiri kuacha swala, ni kuacha swala. Na hadithi hiyo hiyo ndio ambayo wakaitumia na watu wengine. Hapo ndio utajua kwamba kuna madhhabi. Haya madhhabi watu hawajielewa madhhabi nini. Kwani hakuna madhhabi ni Mtume tu. Madhhabi wajua nini? Al-madhhabi huwa tariq. Madhhabi ni njia, Sheikh, ambayo inakufikisha pale ambapo waenda. Hadithi moja inaweza ikatafsiriwa mara mbili na ikakubali bila shaka. Sawa? Na hoja ya wale ambao wanasema halikafiri na wala hauliwi, Abu Hanifa na wenzake, anasema halikafiri wala hauliwi kwa sababu la yahillu damu mri'in. Ametoa hoja hiyo, asema si halali kumwaga damu ya mtu ila biahadi thalathin, ila kwa moja kati ya mambo matatu ambayo Mtume kayaeleza, ndiyo ambayo ni halali kumwaga damu ya mtu moja kati ya hiyo zani kusalama tumeieleza. Sawa? Asema walaysa fiha tariku swala, hakuna katika nia za Mtume kwamba damu ya mtu ni halali kumwagwa, tariku swala hayupo. Kwa hiyo halikafiri na wala hauliwi. Sawa? Lakini pia akatumia hadithi nyingine wakisema man qala la ilaha illa Allah dakhala, mwenye kuyatamka maneno hayo ataingia peponi. Yule mwenye kuyatamka hayo ataingia peponi. Wakatumia na hadithi hiyo. Lakini pia akatumia aya ambayo tumeisema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, Mungu hamsamehe yule ambaye amemshirikisha, lakini kinyume cha hapo anafanyaje? Anasamehe. Wakawa wameitumia na hadithi hiyo. Ama wale wanaosema kwamba halikafiri lakini yuktali, wanauliwa, wao wakatumia maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mungu aliposema fa in tabu wa aqamu ssalah wa atau zaka fakhallu sabila, cha kuwaua wapiga baba wake maadamu hawakutamka kalima ya la ilaha illa Allah, maadamu hawakusimamisha swala. Sawa? Kwa hiyo hizo ndizo hoja ambazo nao wamezitumia. Ila yati sualu baina ithnain, asualu baina ithnain, swali kati ya watu wawili waliulizana. Ambia wenzake, anta takulu annahu yakfuru, wewe wasema kwamba mtu asiyeswali ni nani? Wasema ni kafiri. Sasa amuuliza, okay, ikiwa ni kafiri kaifa yuslim, ikiwa ni kafiri asilimu vipi? Si ni kafiri kwa sababu hapata swala. Sasa yawaje awe Muislamu? Jawabu asema atamke kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, atamke kalima hiyo. Swali la pili lake naeleweka vizuri hapo eh? Amuuliza mwenzake kwamba wewe wasema kwamba asiyoswali ni kafiri. Sasa ili awe Muislamu atakiwa iweje?
Amwambia atamke kalima ya la ilaha illa Allah, amwambia farrajulu mustadimu bidhikri hadha wa huwa la yusalli. Kuna mtu anadumu na kalima hii la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na haswali, huyo atakuwa nani? Amefahamika? Wewe wasema hivi, asiyeswali ni kafiri, asiyeswali ni kafiri shar'an, wasema hivyo, hafai kuswaliwa, hafai kuzikwa maana nini? Sasa huyu mtu sasa nataka awe Muislamu, atakuwaje Muislamu? Wasema atamke kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waambiwa hivi, mtu yule haswali, lakini kalima itamka kila mara, ile itamka. Je, huyu itakuwaje Uislamu wake kwa Uislamu? Jamaa angalia huku na huku, asema ila Muislamu aswali. Kabla ya kusema sasa wewe, ila Muislamu yeye aswali. Mtu aswali vipi akiwa sio Muislamu? Eh? Kwa sababu swala ya mtu kafiri la tasih, ama amlesa kadhalik. Swala ya kafiri haiswihi, swala ya kafiri haiswihi, wala yuhkamu lahu, wala hahukumiwi. Sawa, hahukumiwi kama wa Kiislamu yeye. Sasa atakuwaje mpaka asilimu? Hapo jawabu likawa limekosekana, hakuna jawabu. Sababu msema ni kafiri, sawa, ili ya Muislamu atamke kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, yule mtu atamka lakini aswali, atakuwaje Muislamu? Bado kama Muislamu, yeye ili ya Muislamu aswali, swala yake haiswihi, swala ya kafiri haiswihi. Sasa itakuwaje? Wala Muislamu haumhukumu huyo mtu kama kafiri. Hapo fasakata, hapo akanyamaza, hana jawabu. Mathalu ladhina kafaru, tulikuwa tukizungumzia nukta ya ukafiri hapo. Tukiendelea sasa na aya, Mungu asema mathalu ladhina kafaru, mfano wa wale ambao wamemkufuru birabbihim, mola wao, watu hao amaluhum karamadin ishtaddat bihi rihun fi yawmin asif. Mungu anatoa anaelezea mfano wa makafiri ambao tuseme mfano wa rais kafiri kajenga msikiti. Mfano wa rais wa kafiri kajenga msikiti, kaifa yakunu, vipi itakuwa thawabu zake? Ndio hiyo aya yake, mathalu ladhina kafaru amaluhum, mfano wa makafiri amali zao wazifanyazo nzuri. Maana kuna amali wanafanya nzuri makafiri, kajenga msikiti, katoa pesa kwa mayatima Muislamu, kaja madrasa katoa pesa, ni amali nzuri wamefanya. Sasa yawaje? Mungu asema hivi, karamadi ishtaddat bihi rihun fi yaumi asifi, itakuwa kama mfano wa majivu. Zile amali zao ni kama mfano wa majivu ambayo kwamba yamepatwa na upepo mkali sana, upepo wenye nguvu, fi yaumi asifi, katika siku ambayo ni upepo mkali. Vumbi lafanyaje? Likipata jivu likipatwa na upepo mkali siku hiyo, hewani linapotea, halionekani. Ndiyo amali kufari, amali za ule upepo unaoangamiza wale watu. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawa watu hawatofaidika, hawatonufaika na chochote katika vile ambavyo kwamba wamevichuma. Hawatofaidika, hawatonufaika, hawatopata chochote. Ni habaa manthura, ni vumbi tu. Sio kuwa akajenga Muislamu basi amefanya nini? Sadaqatun jariya. Ukasema na kafiri ile kwamba amefanya sadaqatun jariya. Hana sadaqatun jariya, yeye yake ni maji tu, ni jivu tu, hana kingine chochote. Sawa? Dhalika huwa dhalalul baid. Huo kafiri na kutenda amali, yani kule kutokumjua Mungu ni upotevu uliokuwa wa mbali kabisa kabisa. Kule kuyafanya mema, lakini kama umeyafanya mema huna msingi wa kuyafanya yale mema, basi ni upotevu wa mbali kabisa. Wallahu wa